Naitwa Rahma Bajun, kwa sasa ni mkurugenzi mbunifu, creative director wa M&M Clothing Line, which ni kampuni ya ubunifu na ushonaji Tanzania. Na pia ninafanya mwajiriwa wa taasisi binafsi na nafanya kazi za kijamii. Nilipoanza mimi ni kama nilivyosema ni mtoto tu kawaida wa familia ya kikawaida kabisa ya Kitanzania. Nimesoma shule za serikali kuanzia level yangu ya chini, nimesoma vyuo vya kiserikali, kwa nimesoma na mkopo, except masters ambao nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam lakini bila mkopo. Na ninafarijika kuwa hapa tu kwa sababu najiona nina connection na mabinti ambao tuko nao siku ya leo, kwamba wako hapa walipo na mimi nilipita, na sasa naamini sijafika mbali sana, lakini nimepiga hatua kidogo. Hatua ambayo napenda kuisema ni kwamba wakati sisi tulianza biashara ndogo sana, na tulianza kwenye mazingira ya kawaida kabisa ya Kitanzania. Una frame moja, una mafundi hapo hapo, una duka hapo hapo, unaenda mbele. Lakini mwaka huu tumekuwa recognized na gazeti la Forbes among the 30 most promising entrepreneurs in Africa. Watanzania tulikuwa wanne. Ni hatua kwamba kwa gazeti kubwa kama la Forbes unaweza kuwa featured as most of the promising entrepreneurs in Africa. Ninaamini ni hatua kubwa. Normally gazeti lina run nominations zinakwenda, wana investigate, wanapitia biashara yako unavyofanya, wanapitia plani zako, wanapitia malengo, wanapitia vitu gani unafanya, na baadaye mwisho wa siku wanachagua watu 30 kutoka Afrika, vijana below the age of 35 I think, ambao wanawafeature kama promising entrepreneur. Kwa kama nilivyosema, the most promising entrepreneurs in Africa, young entrepreneurs in Africa, wanasema ni wafanyabiashara wadogo ambao wanaonekana wanaweza kufika mbali Afrika.
Naitwa Rebecca Gyumi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Msichana Initiative. Asubuhi ya leo tuko hapa Arusha, tumeungana na wenzetu wa Kisa Girls kwa ajili ya tamasha ambalo wanafanya kwa ajili ya wasichana kutoka shule 13 hapa Arusha. Kwa tumekuja kama wazungumzaji ambao kwa namna yetu tumefanikiwa au tuna machache ya kuweza kushirikiana na wasichana wengine hapa kwa ajili ya kuendelea kujenga ari ya wasichana kuwa na uthubutu, kufahamu uwezo ambao wanao na kuweza kuzifikia ndoto zao. Kwanza kabisa naweza nikasema mimi kuwa tu na uwezo wa kuweza kuanzisha shirika ambalo sasa hivi linatoa ajira pia kwa vijana wenzangu Tanzania, naona ni mafanikio ambayo kwangu ni makubwa, naweza nikatoa mchango kwa jamii yangu. Lakini vile vile kupitia shirika la Msichana Initiative tumeweza kufanya kazi za kusaidia wasichana katika mikoa mingine hapa Tanzania kupitia klabu zetu ambazo ziko mashuleni, lakini vile vile vikundi mbalimbali ambavyo vipo vya wasichana ambao wako nje ya shule. Na mimi kama Rebecca kupitia kazi hiyo nimeweza kufahamika maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini nje pia hata ya Tanzania, na kupitia mafanikio hayo kupewa hata tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Umoja wa Mataifa. Na ni hayo ambayo tunataka kuja kuwaonesha wasichana hapa kwamba inawezekana, haijalishi tunatokea kwenye mazingira gani, haijalishi changamoto tunazopitia, kama tutaweka nia kwenye kufanyia kazi ndoto zetu na jitihada, tunaweza kufika.
Kwa majina naitwa Hadija Hassan, nafanya kazi na shirika la Africaid nikiwa kama msimamizi wa mradi wa Kisa. Kila mwaka shirika letu kupitia mradi wa Kisa huwa tunaandaa kongamano la mabinti likiwa linahusiana sana na swala zima la uongozi lakini pamoja na ajira. Kwenye kongamano hili mabinti hao wanapata fursa ya kukutana na wanawake ambao wamefanikiwa wa Kitanzania, waliopitia maisha ya kawaida sana ya Kitanzania, lakini waliweza kusimamia ndoto zao na kufika pale ambapo walikuwa wanatamani kufika. Lakini pia wanapata fursa ya kukutana na watu ambao tayari wako kwenye taaluma mbalimbali, wanafanyia kazi huko, kwa wanapata fursa ya kuongea nao kwa wale ambao wanataka kuwa kama wao baadaye. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali na nini kukifanya kuweza kufika hapo au wengine walipo. Itawapatia motisha, inawapa motisha kuona kwamba hata wao wanaweza. Kwa hiyo kikubwa ni kusimamia tu ndoto zao.
Majina yangu naitwa Margaret Eliao, ni mwanafunzi wa Arusha Secondary Form 6. Ni moja ya wanafunzi ambao wako kwenye program ya KISA. Naweza kusema tangia nimeingia KISA kuna vitu ambavyo nimenufaika. Unaweza kila mtu ni kiongozi, lakini we unakuwa kiongozi wa namna gani? Kwa sababu watu wengine wanaweza kusema kwamba mimi napenda kuwa kiongozi kama mtu fulani, lakini yule tayari kashakuwa. Wewe kama wewe Unafanya kitu gani tena cha ziada ili uwe kama yule unayemwangalia kama role model wako hata na zaidi. Kwa hiyo naweza kusema through Kisa imetufanya kujitambua sisi position zetu kwenye jamii ni zipi, nafasi zetu kama kwenye jamii ni zipi, tunaweza vipi kuyatatua yale matatizo ambayo yanayakumba jamii kupitia rasilimali ambazo zinapatikana kwenye jamii, viongozi ambao wapo. It's all about Kisa imetusaidia kufanya hivyo. Pia imeweza kutukutanisha na watu wengi. Kwa mfano kama leo tulivyofika hapa Career Day, tunaweza kukutana na watu wengi wakubwa ambao tunaweza kujifunza vingi kutoka kwao. Maana siku zote tunaamini ili uweze kufanikiwa wewe mwenyewe you have to work hard, lakini lazima uangalie watu wengine wamefanikiwa vipi, njia gani wamezitumia ili kufika hapo walipofika.